Nimetembelea mbali, lakini sasa narudi. You can imagine mizigo ambayo ulikuwa umeibeba, mizigo ya dhambi, mizigo ya masengenyo, mizigo ya mauaji, mizigo ya kutumia irizi, lakini Bwana anakukaribisha. Unaporudi anakaribisha, anakuambia njoo na kukuondolea ule mzigo, anakuondolea ule mzigo na unaanza maisha upya. Unapomwaminia, unapomwabudu, hakuna lisilowezekana mbele zake. Nikwambia kwamba awamu hii ya kwanza huwa ni kujengana na kuinuana kiroho. Maanake najua kwamba kunao wengi ambao walikosa jana, lakini unaporauka mkumbuke Mwenyezi Mungu. Usisahau kuomba. I know blessings zake zinaweza zikachelewa, lakini atatenda. Asante sana kwa wale wote ambao wanazidi kutegea KBC Radio Taifa, sauti ikiwa ni ya Mkenya. Nyuma ya bomba ni mzee mnyama Georges Waka Waka, nikiwa nazidi kupatia raha namna ambavyo mambo yanazidi kujiri na kuzidi kutendeka. Sawa sawa. Anyway, kumbuka tu kwamba tunazidi kusonga mbele ikiwa imetimia mida ya saa 11 dakika 18. Itakapotimia mida ya saa 12 tutakuwa napokea taarifa ya habari. Sawa sawa. Nimekuambia kwamba iwapo ungependa kuungana nami unanitafuta kwenye mtandao ule wa KBC ama vile vile kwenye ukurasa ule wa George Waka, unaachia pale wino wako nami nitakuwa nikisoma ule ujumbe namna ambavyo umeweza kuuachia. Asante sana Walter Livasia anasema kwamba Khayega iko locked. Ni Kai Hezron ananiambia kwamba Kapsabet Showground ndani ya nyumba kubwa na Waka Waka Warauke David Thoito Mkoto, Asacha Asena Luzinga Ngoli Francis Musungu Philip Mama Jose Wasianda Mumias na Flo Flosiki Muli anasema kwamba wote wako ndani. Kuna Victor Marcia ananiambia kwamba Lego Karapol Siaya County well represented hadi mwisho. Sawa sawa. Jared Kagaka Abeba ananiambia kwamba kutoka Kisii Bogota, Mam Florence Eric Momanyi Osoro Waiting MP Nyaribari Masaba Laban Chwea Matoke, Laban Chwea Matoke, My sweetheart Judy Driver Wapunda Zabron Zaro, asante sana. Alafu kuna Feliontro Elemonte ananiambia kwamba bwana ndio tumeingia ingia ndani ndani, tumejaa jaa, tuko pamoja Waka Waka hadi tamati. Asante sana, ziendelee kushuka namna hiyo tu mtu wangu. Popote ambapo unategea, tafuta kwenye ukurasa ule wa George Waka kwenye Facebook, achia pale kauli yako nami nitakuwa nikisoma kinamna ambavyo umeweza kuiwachia. Sawa sawa. Anyway, tunazidi kusonga mbele. Nambari zangu za simu ni 0700176699 ama 0732745111, angalau uweze kuwarausha wawili watatu. Tunapoanza shughuli hii pevu. Sawa sawa. Nimekuambia kwamba ni 0700176699 ama vile vile 0732745111. Anyway, naambiwa kwamba bwana kula magharibi mwa Kenya mambo ni mazuri, mambo ni nyua, yani mitambo imeboreshwa ikaboreka. Sawa sawa. Kwa hivyo unampigia jirani yako kama yuko kule Western, namwambia kwamba bwana, can you tune in? Maanake kumewaka moto, au sio? Nimekwambia kwamba 0700176699 ama 0732745111, unanichapia simu alafu unawarausha wawili watatu, au sio? Hello Radio Taifa. Hello Radio Taifa.
Waka Waka, habari ndugu yangu, huyu ni Matoka wa Kilgoris.
Mambo vipi? Niko chonjo. Yes bro.
Nimeamka salama na kupokea vizuri.
Asante.
Wacha niamshe wachache.
Yes.
John Omito, Kenneth Akidiva, Mzalendo wa Mbale, Joseph Atako, Jacob Kibesu, mke wangu Bitu Sangogo akiwa pale Kwale Uriri, Asena Luzinga na mashabiki wote wa KBC akiwemo Sam Ongege, wote wakiwa na siku njema.
Asante sana, nashukuru. Hello Radio Taifa.
Halo Radio Taifa.
Halo, mambo vipi?
Yaani nafikiria vile mambo iko KBC hapa na mama hapa Mahanga kijiji, hata hatupanduki na tumeikorokea kabisa, imeingia vizuri sana, na bila shaka ni moja mstaafu wetu atakabali wetu.
Yes. Asante. Asante.
Wacha nikatuka na hawa mama watoto Grace na vipo Khalwale, amuka tusikie vile KBC inaendelea.
Yes bro.
Challenge ya Kidiba Mzalendo Morris Chako Ikile Fongeni Timothy Oteko, John Ndombera, Emily Mutiabani, Musaya Litandani, Josephat Atako na Bishop Dennis Mukasa,
Ibrahim Ongeke na Mudavadi wa Ruaka na Bernard Orlando na Shem Omondi. Ujumbe nawaambia, ule mtu anatoa redio KBC huyo amepotea.
Mhm. Naam. Asante.
Kae na hiyo hiyo ni ndege mtango cha tafadhali taji na tumaliza kazi.
Naam.
Mungu akulinde kabisa, tena tukutane hiyo siku nyingine. Amen.
Asante. Halo Radio Taifa. Halo, mambo vipi?
Bwana Joseph Wakawaka, halo mzee Mnyama,
Mambo vipi? Yes, nampata kwa njia safi bwana. Sema nami.
unazungumza na Manchester, tupo shara katikati ya jiji la Nairobi. Hapa ndipo nilipo, niko chonjo kama simba mwituni.
Asante.
Shukrani na Rausha Funda Kapa Mitaita Center, Philip Msungu, John Omito Apti, Jackson Mkadili, Pastor Isaya Emori na Daniel Onyinkwa, wote nawatakia siku njema. Shukrani.
Asante sana. Halo Radio Taifa.
Hello.
Halo, mambo vipi?
Bila shaka unaongea na Morris Waziri kutoka Chwele, Bungoma County.
Asante, karibu. Mnatupata vizuri huko?
Loud and clear, waka waka, unaweza fikiria tuko tu hapa hapa kwa ukuta bana.
Asante, masafa yameboreshwa bwana we.
Nashukuru bana kwa pamoja.
Safi, waraushe.
Na narusha kila msikilizaji wa KBC wote bana, mimi ni shabiki pia.
Asante, karibu kwa mikono miwili baba ye.
Asante.
Halo Radio Taifa.
Hadi hapa.
Halo, mambo vipi?
Salama ndugu yangu.
Sema nami nisikie.
Unaongea na Josephat Akuni kutoka Njoro kuwanja ndege tunakupata kwa njia mzuri.
Aha.
Wacha niamshe wafuatao bibi yangu Kitutaka akiwa Chepekata Kiasi sehemu za Unyazi.
Naam.
Mstaafu Edward Khalwale nimempata.
Mhm.
Nikuje nipate Jackson Matoka nimempata. John Omido huyo mwenye ametoka anakaa kama simba msituni.
Mhm.
Alafu nikuje nipate huyu Pari Kimbwaka Mkotoliki, nikuje nipate Mama Nai Esther Ambai Ibrahim Ongete, alafu nimalizie na Biko Kinyaoka na Kennedy Akiro. Sasa tukiwe na mchana mwema Joseph Waka.
Asante sana, ndivyo mambo yalivyo mpenzi msikilizaji, tulikuwa nazidi kusonga mbele. Naangalia angalia Gracious Family wanabisha bisha hapo, wananiambia kwamba bwana Waka pia nawe tupatie nafasi, lakini kabla tuweze kushuka tu kule ni kwamba tunapoamuka ama tunaporauka alfajiri ya leo, namna ambavyo nimekuambia anzia mwanzo ni kwamba tuweze kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Manake hata Mathayo 7:7 inatuambia kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Yaani kazi rahisi sana. Unapomwomba Mwenyezi Mungu, unapoomba atakupatia kile kitu ambacho unakitaka, na kama hatakupatia kile kitu ambacho umekitaka, anaweza akageuza na kuweza kupatia kitu kingine ambacho kitaweza kujaza lile pengo la kile kitu ambacho ulikuwa unakihitaji. Tafuteni nanyi mtaona. Unapomtafuta, mtafute huyu Mwenyezi Mungu, mtafute ukae naye karibu, manake yeye ndiye ambaye ataweza kufanyia ama ataweza kupatia kile kitu ambacho unakihitaji. Na ndio sababu bado unapata kwamba Yohana 15:7 inatuambia vipi? Ya kwamba nyinyi ama ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Ya kwamba kile kitu chochote ambacho unakihitaji, wakati ambapo umekubali neno lake Mwenyezi Mungu kukaa ndani yako, wakati ambapo umetambua ya kwamba siri ya kuishi vizuri, siri ya kuweza kutenda mambo yote ambayo unahitaji ni Mwenyezi Mungu, ya kwamba chochote ambacho utakiomba, kile kitu ambacho utakihitaji, yeye atakufungulia. Na ndio sababu unapata hata katika familia ya kwamba familia pengine ilikuwa ni familia ya watu ambao hawamjui Mwenyezi Mungu, akajitokeza mtu mmoja katika nyumba ile na kuweza kumtambua Mwenyezi Mungu, unapata kwamba familia yote, familia nzima inabarikiwa, ya kwamba mkono wa Bwana unakaa juu yao. Pengine mnasema kwamba hii ilikuwa ni familia fukara ama ni familia ambayo mliijua ilikuwa inaishi kwa umaskini, lakini inatokea kwamba mmoja kati yao anakuja kumtambua Mwenyezi Mungu, na anapoomba na kusema kwamba Mwenyezi Mungu bariki familia yangu, inafika wakati ambapo familia nzima inabarikiwa. Wengine wanaanza kusema pengine wanatumia nguvu za irizi. Si kwa sababu ya kutumia nguvu za irizi, ila ni kwa sababu wamemtambua na kumjua Mwenyezi Mungu, ya kwamba siri ya kukaa, kitu ambacho unastahili kukaa ndani yake ni Mwenyezi Mungu. Uweze kumtambua, uweze kumjua, naye baraka zake zitakushukia siku zote. Saa 11 dakika 27.